Riggy G.
Thank you. My Lord Bishop and the clergy, nyina wa Njeri na ciana ciaku, mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, atongoria arĩa othe mokĩte na andũ aitũ a Kirinyaga, mũrĩega andũ aitũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona mwathĩnio nĩ gathogo mũkeyũmia. Asante sana, thank you. Nyina wa Njeri na ciana ciaku, nĩ tuoka o rĩngĩ, twarĩ gũkũ mũthenya wa Sunday kuga pole tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ, ũmwe witũ ena maithori tũgoka na ngacibũ kũmũgiria. Njokeria andũ othe ngatho arĩa manyitirĩire mũciĩ ũyũ, arĩa makoretwo magĩũka mũciĩ ũyũ kũrehe mahoya, kũrehe rũkũ, kũrehe mũcumarĩ na kũũmĩrĩria nyina wa Njeri na ciana ciake. Ngai witũ akũhe hinya, akũgirie maithori na ũrĩa tũraririe wĩyũmie na ciana ciaku ũrĩa ndĩramwĩrire mũikare na maitũguo, mũmũikarie na mũmũnyitĩrĩre na Ngai amũteithie ona inyuĩ mũrĩrũgama rĩtwa rĩu rĩa Mwalimu Karaba rĩtũre. The late Senator Mwalimu Karaba was a great friend of mine. He was a principal at Kianyaga High School where I went to school. He was a principal at Kagumo High School where he did a wonderful job. He was a very great friend of my former principal, the late Colonel Dumbi, and he has always come to my home when we have had challenges. So we are here to mourn a great man. And I told Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, we were in Wote, and people from Kirinyaga, which is my second home. Your Excellency, I've spent 10 years here in this county. I was in Kianyaga High School from 1 to 6. I was a district officer here for 3 years. I have land here, I have property, I have many friends. So the people called me, maranjĩra mũgumo wa Kirinyaga nĩ wagũa na no nginya njũke mũthuri ũyũ agĩthikwo. Tĩtikĩo twagĩũka na twagĩkena tondũ na mũtongoria witũ mũthamaki witũ nĩ agĩũka Uhuru wa Kenyatta. Nĩ mwakena? Nĩ mũramũmicĩte mũno mũno? Nĩ ndona ũrĩa mwambarũrũka oka. Your Excellency, mimi sitaki niseme mingi, my Lord Bishop, utusamehe kidogo. Tumesema one term katika kanisa. Najua hii one term imeleta shida mpaka sasa kanisani tunasema one term. Tunataka tuseme huko nje utusamehe, baba askofu. Ni vile maneno iko, watu wamekula mori mpaka wanashindwa kuvumilia, mpaka kanisani wanataka kujieleza. Kwa hivyo mimi niseme, Your Excellency, I wanted to just say several things. Muthamaki witũ kuma rĩrĩa wathire nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire andũ aku nĩ tuonire ũru, tuonire ũru to hĩndĩ wa Rũirũ. Ĩĩ, nona nĩ ngauga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Rais wetu ulipoondoka, mambo ya capitation ambayo ilikuwa inakuja kwa shule, wazazi wanakuwa hawana shida. As we speak today, watoto wako nyumbani. Walimu wamefunga shule mapema kwa sababu ya madeni, because they have no money for capitation to pay suppliers. Rais Uhuru Kenyatta, my brother, ile NHIF ulipanga ilikuwa nafanya kazi mzuri, ilitolewa. Yule jamaa akaleta mnyama ingine anaitwa SHA. Sijui kama umeisikia Rais Kenyatta, hiyo SHA inaitwa SHA Shu Shi. Inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Tumetoka hapo, mahospitali yetu isikuwe na shida. Huyu waziri anapiga kelele. Ile maneno nimemuuliza ajibu, hataki kujibu. Anasema tunapiga Wasomali. Mimi nauliza wewe Waziri Duale, ukiiba pesa ya SHA, Wasomali walikuwa hapo?
Ukijenga mall huko Yaya Center na ingine Karen, Wasomali walikuwa pale. Ile pesa yote mmechukua ya SHA ni wewe. Usiingize jamii ya Wasomali kwa shida zako. The Somali community is an honorable community that does business in this country. Don't drag the community in your challenges. The question I asked you, Duale, is can you confirm that the system ile inaregulate SHA is domiciled in Dubai or not? That is a question. Because unasema inafanyiwa Dubai, not in Kenya. Na tu tunakuuliza swali. Every second of the month, hiyo kampuni yako inaitwa Convergence inalipwa 600 million. Can you answer that question? Is it yes or no? Tena tunakuuliza, before Wakenya wapige kelele, there was an online platform ilionyesha pesa ya SHA vile inatumika kila siku, Wakenya waelewe. Why did you stop it? Can you bring back that platform so that Kenyans can monitor hii pesa ya SHA inaenda namna gani? Na ndio hii Nairobi Hospital ilitaka kuibiwa because walijua wakiiba Nairobi Hospital, kwa sababu ni hospitali kubwa ya matajiri, pesa ya SHA ipitie huko, hakuna mtu atakuwa suspicious because it's a big hospital, it can be paid in billions and there will be no suspicion. So those are the issues of the day, na sisi tunataka tuseme we are determined. Na vile tumeulizwa hapa, it is true, tumekubaliana. Kama ni Martha Karua, kama ni Muturi, kama ni Wamalwa, kama ni Matiang'i, kama ni Kalonzo, kama ni Riggy G, tunataka candidate mo hau niho muri, hau niho muri. And let me just, so that I call Your Excellency to come and address these people. Ninaona hii watu ya Kasongo pale Ikulu wana shida hapo mikutano, wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Riggy G. How do you know? Let me tell you, Kasongo, wewe hujui sisi. The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua. In fact you think you are one of us. You are not. You don't know us. You don't know us. When myself, I've been personal assistant to President Uhuru Kenyatta for many years. I have worked with President Uhuru Kenyatta for 20 years, working close. Hii jamaa ameingia katikati yetu, tumekosana mwaka 3. Sasa kati ya mwaka 3 na 20 ni gani mingi? So sasa na ni jamaa aliingia katikati yetu. Na bishop, hii mambo ya Biblia sijui tutafanya nini. Unajua sisi wa Kristo, mtu akija na Biblia aseme ameokoka, aseme mwathani ya oshwo, tunasema amina. That is how we were called, all of us. Jamaa alikuja na Biblia kubwa akasema mwathani yake atia, tukiuga atia. Lakini rais wetu, najua saa ingine mimi najilaumu ya kwamba nilidanganywa na nikapoteza watu wetu, na ninajilaumu, lakini najipatia nguvu. Ninasema kama mabishop walidanganywa, mapasta, mareverend, hii Riggy G mtu ya Munyoro ni nani? Eh? Si ndio? Ni mwaturekeire andu aitu. Ndi mutiaturekeire. Twahĩngĩcirwo na kĩrĩkanĩro. Sasa hii mambo ya Biblia, bishop, utusamehe. Hata mtu akija na Biblia siku hizi hata hatufungi macho, tunaangalia. Because tulipata shida kwa kuamini Biblia. I want to tell our people, andũ aitũ ndĩrenda kũmwĩra ũũ. Huyu jamaa amejaribu kugawanya mlima Mount Kenya East and West, na ndio mimi niko na vita na yeye. I cannot allow him because akifaulu tumekwisha. You know what we did in 1992. Matiba akasimama pande ile, Kibaki akasimama pande ile, Moi akapitia katikati. This vote of ours can only be useful to this country and to us as the mountain people when it is one. So Wameru, Waembu, Wakikuyu, sisi zote tuko kitu kimoja. Now we have even gone a step further, Your Excellency. Tumeanza kutafuta our cousins. You know, shida ikija unatafuta familia. Katibu watu wetu. Sasa kuzo wetu Kalonzo, kuzo wetu Matiang'i, kuzo wetu Wamalwa. Sasa tunaelekea kutafuta Mijikenda.